Wakenya wako tayari kwa uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti kulingana na maafisa wa serikali, wachambuzi wa kimataifa na ndani ya hapa nchi, pamoja na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi IEBC. Wakenya wote watapiga kura siku ya Jumanne baada ya kampeni kali ya zaidi ya mwaka mmoja. Matayarisho yanafanyika hii leo hapa mjini Nairobi na maeneo mengine yote. Vifaa vya kupiga kura vimekuwa vikisambazwa vikiwa ni vifaa vya mwisho kusambazwa kote nchini, na wakuu wa uchaguzi wanasema wamekamilisha zoezi lao na wanahakika kwamba uchaguzi utafanyika kwa amani.
9th August 2022.
We have distributed about 60% of the ballot papers that have been received here.
Tumeshasambaza karibu asilimia 60 ya vyeti vya kupiga kura ambavyo tumevipokea na tunaendelea na zoezi hili hadi kuhakikisha vifaa vyote vinafika kwa wakati hii leo.
And we are continuing to do this exercise. I want to tell Kenya that company Info
Na ninataka kuhakikishia Wakenya kwamba kampuni ya Inform Lykos ni miongoni mwa makampuni ya juu duniani kuhusiana na usalama.
is among the top world security.
Kwa hivyo hatuna haja ya kuwa na wasiwasi.
Wananchi katika mji mkuu wa Nairobi na miji mingine wamekuwa wakisafiri mwishoni mwa wiki hadi hii leo kwenda katika maeneo walikozaliwa ambako wanasema wamejiandikisha. Wengi tumezungumza nao katika kituo cha basi hapa Nairobi, wanasema wanakwenda kupiga kura na wala hawakusafiri kwa sababu ya hofu.
Ni kwa sababu huko ndio tulichukua. Huko ndio tulichukua, tulijiandikisha na huko. Huku ni kikazi tu, lakini kule ndio ni nyumbani. Na ukichagua yani kiongozi yeyote wa nyumbani una matumaini, maana hapa hatukai maisha.
Miongoni wao wanaenda kupiga kura, hivyo ndio vile wanasema walichukulia kura nyumbani. Kwa hivyo inawalazimu waende wachague wapendwa wao kule nyumbani, ndio sababu wanasafiri kwa wingi.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa hapa Kenya wanasema wanadhani safari hii Wakenya wamefahamu kutokana na masomo makubwa yaliyotolewa kuhusu usalama na amani. Maimuna Mwidau kutoka Mombasa anasema anadhani watu wamepata funzo kutokana na yale yaliyotokea miaka ya nyuma.
Alafu kuna makubaliano lazima yawepo, lakini miungano hii mimi sina wasiwasi sana, kwa sababu wa viongozi nimewasikia mara nyingi wakisema kwamba sisi hii ni siasa malumbano, kwa hiyo msichukulie kibinafsi. Na hata jana nafikiri Mheshimiwa Ruto amesema akishinda yeye atamwalika Raila, Raila asema naye akishinda atamwalika Ruto. Inamaanisha kuwaeleza watu kwamba hii sio chuki. Kwa hiyo tukishapiga kura tuachie pale pale, tuanze kujenga taifa.
Kwa hivyo baada ya uchaguzi huu muhimu hapo kesho Jumanne usiku, matokeo yataanza kudondoka na hapo tutaanza kuhesabu kura na tutaweza kujua nani atakuwa kiongozi mpya wa Kenya, bunge lao litakuwa lipi, magavana 47 watakuwa nani, pamoja na mabaraza ya kaunti. Kwa hivyo Wakenya wanasubiri, jumuiya ya kimataifa inasubiri kuona uchaguzi mkuu muhimu wa taifa kuu la kiuchumi Afrika Mashariki na ya Kati. Abdushakur Aboud, Nairobi, Kenya.